Leo tunataka kuizungumzia kadhia ambayo kwamba ni muhimu kwa wakati kama hunu izungumzwe, na hii kadhia ilikuwa haiko. Sisi ni watu wa kwenye 70, waliokuwa chini yetu watakumbuka. Yaweza kuingia mwaka mpya hata ulikuwa hujui. Kweli si kweli? Mimi ni wa 70 tu, lakini wale wakina 60 kwenda nyuma ndio Ame Hamid, ilikuwa ikiingia mwaka mpya mtu hata hajui, mpaka pengine aende kazini ambiwe, au ile pangine haswa wale waloishi zama pengine za Mwingereza za mkoloni, pengine akiwasikia leo wakoloni wana sherehe zao, ndio walikuwa tukisema namna hiyo. Lakini hebu tuseme ni kweli, walovalia njuga Christmas mwaka mpya zaidi ya Waislamu ni nani? Percentage ngapi ya Waislamu ndio wanaopanga kusherekea mwaka mpya? Na mimi nikizungumza haya simkusudii yule enda kwenye bichi na wapi na wapi tukatoka mawazo. Najikusudia mimi na wewe unaonisikiliza. Je, mimi na wewe tunao sherehe au tunao mambo ambayo kwamba siyo yetu, twayasapoti, twayathamini? Wateni niwaambie kitu kimoja muwe tuelewane. Kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema, yamutu almar'u ala ma asha alayhi wa yub'athu ala ma mata alayhi. Mtu atakufa kwa hali wewe waishi hali yako, yani taalluqul qalbi. Bal kumekuja baadhi ya athari, lau mtu atakufa na yeye ameshika sitara za Alkaba, ile nguo ya Alkaba, hatofufuliwa ila kwa kile alokuwa moyoni akikipenda. Pengine ni bahati mbaya umekwenda Maka wewe, watu washika Alkaba na wewe ukashika, lakini je, taadhimak li sha'airillah, kule kutukuza kwako kwa tangafu za Mwenyezi Mungu, na taadhiman, na kutukuza kwako kwa mambo ambayo kwamba haqqarahu Allah, Mungu ameyakataza. Kuna watu hivyo kuna baadhi ya watu huhirimia haswa kwa umra, kisha akasema mara hii nyuya itanipita, na yeye yuko umra, yeye yuko umra. Kuna mtu ana mgonjwa hospitali, kwambia mara hii ni umra nyuya itanipita bwana, na mgonjwa sitopata kwenda kokote. Yani asikitika yeye kuwa anakosa mabaya, ahuzunika kuwa yeye akosa machafu, akosa raha kwa kuwa yeye hatoatendi maasiya, badala kusema alhamdulillah, mara hii nimepata sababu na mimi angalau Mwenyezi Mungu ameniafu kutoatendi jambo ambalo kwamba halimridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hal qalbia, ndio pale tukaambiwa wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakusema na mtu alokaa msikitini. Mtu moyo wake uko msikitini. Waweza kuwa wewe uko msikitini, na ndio ule mwanachuoni akasema ruba rajulin fi suq wa qalbuhu fil masjid aula min rajulin fil masjid wa qalbuhu fi suq. Henda mtu uko sokoni, henda mtu uko kazini, henda mtu uko barabarani, lakini kawa moyo wake wachomeka, moyo wake wahuzunika, moyo wake waungulika. Leo hutuba nimeikosa, leo darasa nimelikosa, leo juma limenipita. Ikawa henda akawa huyu ni bora kuliko ule aloko msikitini akasema leo saa hizi kuna nini bwana, imekuja siku mbaya, siku ya Ijumaa, wakati wa Ijumaa sitoweza kwenda bwana, kuna Ijumaa bwana, utakwendaje bwana? Yaani yeye yuenda Ijumaa na huku ana huzuni na huku ana masikitiko, kuna shughuli ameikosa. Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita, Disemba ilikuja Ramadhani.
Ikawa Disemba imekuja wakati mbaya. Sikia, yaani yeye badala Muislamu kusherekea kwamba kuna Ramadhani, yeye wahuzunika kuna Disemba ameikosa. Nitasherekeaje Disemba mimi mara na mimi niko kwenye Ramadhani? Nitapatapi yale mapochopocho yale rusha roho zinazofanyika Disemba na iko ndani ya Ramadhani? Sasa umeona hali wewe waishi kwa hali gani? Ma hiya alhalatu allati anta taishu fiha, wewe waishi kwa hali gani? Wapenda nini? Moyo wako wavutiwa na mambo gani? Moyo wako wafurahikia mambo gani? Moyo wako wahuzunikiwa na mambo gani?